Na mtazamaji, ni kutoka hapa Njombe, ni katika kilele cha maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG hapa nchini, ambapo leo idara ya maombi ndio imehitimisha rasmi leo hapa. Tulikuwa na mgeni maalum ambaye ni mkuu wa mkoa wa Njombe, Mheshimiwa Anthony Mtaka. Tutazungumza machache, atuambie kuhusiana na haya ambayo ameyaona hapa, pengine amejifunza nini, lakini pia ni upi muono wake kupitia kanisa hili la TAG.
Mimi kwanza nashukuru kwa kanisa la TAG kuweza kunikaribisha kushiriki kwenye maadhimisho yao ya miaka 85. Miaka 85 ni safari ndefu. Ni safari ndefu kiimani, ni safari ndefu kikanisa. Naamini miaka 85 leo imelipeleka kanisa la TAG mahala kote nchini, lakini limeshiriki kuwa sehemu muhimu kwenye jamii ya Watanzania. Kama kiongozi wa serikali, nalishukuru kanisa la TAG kwa uwekezaji mkubwa kwenye huduma za kijamii. Kanisa lina vyuo, kanisa lina mashule, kanisa liko kwenye sekta ya afya, lakini pia kanisa limechangia katika miradi mbalimbali ya wananchi katika maeneo mengi kwenye miradi ya maji na miradi mingine. Kiujumla, nalishukuru kanisa la TAG Tanzania kwa namna ambavyo limeunga mkono juhudi za serikali katika kuwafikishia wananchi huduma mbalimbali za kijamii, na kwa kufanya hivyo kanisa limekuwa sehemu ya waajiri kwenye nchi yetu. Wapo Watanzania wa kike na wa kiume ambao kupitia miradi ya kanisa wameajiriwa na wanaendesha maisha yao kwa sababu ya kanisa. Ushauri wangu kwa kanisa ni kuendelea kuwa na picha kubwa hiyo ambayo inabebwa na mkuu wa kanisa Dr. Mtokambali, kuona kwamba miaka 85 ijayo kanisa ina vyuo vikuu, kanisa ina mahospitali makubwa, kanisa imewekeza kwenye taasisi za fedha kama ambavyo tunaona mahospitali ya Bugando na KCMC, vyuo vikuu vya St. Augustine na Tumaini, namna ambavyo tunaona mabenki ya Mkombozi na benki ya Maendeleo vikiwa vinamilikiwa na makanisa kama yalivyo makanisa mengine, lakini kama tunavyoona chuo kikuu cha Waislamu cha Morogoro, lakini pia na uwekezaji mkubwa katika maeneo mengine ya kimradi. Lakini ni vizuri pia kanisa liangalie eneo la malezi kwa vijana, eneo la malezi kwa watoto, kama ambavyo imekuwa ni msukumo mkubwa wa serikali ya awamu ya sita. Lakini kanisa ichangamkie fursa ambazo Mheshimiwa Rais anazizungumza. Mheshimiwa Rais anazungumza mabenki yetu kwenda kwenye riba ya 9% kwenye miradi ya kilimo, mifugo na uvuvi. Ni fursa kwa kanisa kuweza kuchangamkia fursa hii ambayo Mheshimiwa Rais ameizungumza na namna ambavyo kanisa linaweza ikajiendesha, kwa sababu leo makanisa ya Tanzania yategemea wazungu kutoka nje. Sasa ni kuchangamkia fursa, kanisa lielekeze katika miradi ya kilimo, miradi ya ufugaji, miradi ya uvuvi, ili mwisho wa siku vijana na kina mama ndani ya kanisa waweze kuajirika kupitia miradi ya kanisa, na tuweze kugawana eneo hili la mahangaiko ya ajira kwenye kundi la vijana wa Kitanzania. Lakini la pili ni serikali inazungumza nini na kanisa linaona fursa ipi? Serikali inazungumzia swala la maadili, na hasa katika ulimwengu ambao sasa umekuwa wa wazi, maadili kwa vijana wa kike, maadili kwa vijana wa kiume. Kwa mkoa wa Njombe tunaona namna ambavyo jamii ya wananjombe wanapata changamoto ya udumavu, lakini changamoto ya lishe. Ni vizuri kanisa la TAG Njombe sasa liangazie maeneo hayo, kwanza kwenye kuelimisha kina mama wa mkoa wa Njombe, lakini idara ya wanaume ndani ya kanisa iweze kuelimisha wanaume waliopo wa sasa, lakini na wanaume watarajiwa ambao ni wazazi wa kesho waweze kuandaliwa pia katika maandalizi ya malezi ya watoto, katika lishe ya familia, ili mwisho wa siku tuweze kutoka kwenye hali ya udumavu tulionao kama mkoa, tuweze kuwa ni jamii ya watu ambao wana afya njema na watu ambao tunawaandaa watoto kuweza kuwa washindani wa maisha sawa na maeneo mengine. Yeah.
Asante, nikushukuru sana.
Sana. Asante sana.